Tuko katika majlisi adhim sana, lakini hamna anayeweza kujua kwamba ni adhim mpaka naye pia awe adhim. Majlisi hii ni majlisi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapo wasemaji wanaosema kwamba majlisi hii, ukiwauliza watasema hiyo ni bid'a. Hatukatai, kwa sababu kusema haulipii, sema unachoweza, lakini kwa bid'a kamwe. Kwa nini tunasema hivyo? Kila mmoja atakuja na taarifu yake, definition yake, lakini sisi tunatafsiri kwamba ni kuyaenzi mazazi ya Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama hiyo tafsiri fupi tu, kama ni kuyaenzi mazazi yake, kaanza mwenyewe liljamii, kwamba alipoulizwa kuliko Jumatatu na Alhamis, majibu yakawa mepesi tu. Alhamis ni siku vitendo vya watu Allah na vitendo vyangu pia vipelekwe hali ya kuwa nimefunga. Na Jumatatu ni siku nilizaliwa. Ina maana yeye aliona thamani ya siku ya kuzaliwa kwake akaienzi. Sasa sisi tukienzi kuna kosa gani? Yeah. Yeye alienzi akafunga, na sie Jumatatu tunafunga, lakini wengine si tumezaliwa Jumanne, Jumatano, Jumapili, Jumaa. Sunna ilikuwa kila mmoja afunge siku ya kuzaliwa kwake au sinaeleweka. Basi sunna ingebakia kila mmoja afunge siku ya kuzaliwa kwake eti. Lakini mbona tunafunga Jumatatu? Kwa sababu mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini wapo watakaosema hapana, hujui tu. Katika khilafa ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, Waislamu walikuwa hawana tukio rejelewa ili waasisi. Warumi walikuwa na tarehe zao, Wafursi walikuwa na tarehe zao, Wachina wana tarehe zao, Waislamu hawana. Ikaja iktirah, ziko riwaya tofauti, lakini mmoja alikuwa gavana wa Yemen, akaja naye wazo, na sisi tuanzishe tarehe yetu kama Waislamu. Khalifa akaita majlisi shura, mjadala ukawa mrefu, tuchague siku ambayo kwa siku hiyo tutakuwa na tarehe ya Kiislamu. Katika ile majlisi shura ya masahaba wa kwanza wao walisema tuifanye siku hiyo ni siku waliozaliwa Bwana Mtume Muhammad. Sasa kama walikuwa hawajui thamani yake ya kuzaliwa kwake, kwa nini walipendekeza hilo? Wengine wakasema hiyo ni wa utume wake, wengine wakasema ni siku ya Isra na Miraj, na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu yakapendekeza hijra. Ndio leo tuna mwaka 1446 Hijria. Lakini katika yale yaliyopendekezwa, moja katika yale ni siku ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi tunapoienzi sio kwamba tumeibuni sisi, kaanza yeye, linakuja swali lingine, mbona mnakusanyika? Mbona jina? Kumbe tatizo jina, tatizo jina. Dalilun sarih min alqur'ani wa sunna, watakwambia ni jambo jema na wanatoa majina. Mfano katika mji wetu wa Dar es Salaam, sijui siku hizi kulikuwa kuna ile inaitwa miski ya roho, mnaijua? Inafanyika Diamond Jubilee, eh? Katika miski ya roho kuna anashid, katika miski ya roho kuna mawaidha.
Naam, tunaendelea. Pakawa panazungumzwa mikusanyiko kama hii vipi? Mbona nyewe mnakusanyika? Wapi mtume alikusanyika? Wapi masahaba walikusanyika? Jawabu zuri sana liko ndani ya Qur'ani, lakini tuanze kwanza na mikusanyiko ya wasemaji. Naam.
Nyekundu.
Allahu akbar.